Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, darasa la 5, mada ya kuthamini jamii. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza jinsi ya kuthamini jamii kwa kutafakari vitendo vya kujijali na kuwajali wengine, ikiwa ni pamoja na kutambua na kukemea matendo maovu wanaofanya watoto. Katika sura hii utajifunza zaidi jinsi ya kuthamini jamii kwa kutathmini hali ya uharibifu wa mazingira katika eneo unamoishi, ili uweze kuelewa wewe mwenyewe pamoja na kuelimisha jamii yako juu ya athari za uharibifu wa mazingira. Tuanze na kipengele cha kwanza, kutunza mazingira. Je, umewahi kujiuliza mazingira ni nini? Mazingira hujumuisha maeneo tunamoishi na vitu vyote vinavyotuzunguka. Kwa hiyo unaona mazingira ni jumla ya vitu vyote katika jumla ya maeneo yote ambayo tunaishi na vitu ambavyo vinatuzunguka. Vitu hivi vinaweza kuwa vya asili. Katika mazingira kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vya asili. Mfano wa vitu vya asili ni kama vile milima, misitu, mito, maziwa, bahari na mabonde. Pia vitu hivyo vinaweza kuwa vya kutengenezwa. Na ukiachana vitu vya asili vinaweza kutengenezwa na binadamu, mfano barabara, majengo, magari, reli, viwanja vya ndege na mashamba. Chunguza picha hizi kisha jibu maswali. Tumepewa picha tuweze kuchunguza afu tuweze kujibu maswali. Hapa picha ya kwanza inaonyesha huu mto, huku ndio juu maporomoko ya maji, kuna milima, kuna mimea, kuna wanyama katika maji. Picha ya pili tumeonyesha mazingira, kuna barabara, majengo, miti tena, magari. Kielezo namba 1, baadhi ya mazingira yanatunzwa vizuri. Kwa hiyo hichi ni kielezo namba 1 kinatuonyesha mazingira ambayo yanatunzwa vizuri. Baada ya kufika hapo, kuna zoezi. Zoezi hili ambalo utalifanya ili kujifunza umeelewa nini kutokana na hizi picha mbili ambazo umetunza, umeziangalia picha ambazo zinahusiana na kutunza mazingira. Tuangalie sasa vitendo vinavyochangia uharibifu wa mazingira na athari zake. Vitendo vinavyochangia uharibifu wa mazingira na athari zake. Uharibifu wa mazingira kwa sehemu kubwa hutokana na shughuli za kibinadamu. Tunaambiwa kabisa kwa kiasi kikubwa vitu ambavyo vinachangia kupelekea uharibifu wa mazingira ni shughuli za binadamu. Ni sehemu ndogo tu kutokana na matukio ya asili. Kwa hiyo katika uharibifu wa mazingira ni sehemu ndogo tu ambayo huchangiwa na matukio ya asili. Shughuli za binadamu zinazochangia uharibifu wa mazingira ni kama vile kilimo, ufugaji, uchimbaji madini na uzalishaji viwandani. Matukio ya asili yanayochangia uharibifu wa mazingira ni pamoja na mafuriko, milipuko ya volkano na upepo mkali. Soma habari hii kisha jibu maswali yafuatayo. Kanda ya Honda iliyopo wilayani Zunga ilikuwa imekithiri kwa vitendo vya uharibifu wa mazingira. Wananchi wa kata hii walijihusisha na ukataji wa miti na kuchoma misitu. Wengi waliandaa mashamba kwa kuchoma moto misitu hiyo, hivyo kuzalisha moshi uongezako hewa ya ukaa katika uso wa dunia. Walitumia mkaa na kuni majumbani, ambapo zimetokana na kukata misituni na kuchangia uchafuzi wa hali ya hewa. Yote haya yamesababisha kutofuata taratibu sahihi za maliasili na ujenzi bora wa makazi yao. Pia walijihusisha na uchafuzi wa vyanzo vya maji kwa kufanya shughuli zisizofaa kama vile kuoga ndani ya mto, kulima kando kando ya mto, kuchunga na kunywesha mifugo kando kando ya mto, pamoja na kusaidia ndani ya mto. Baadhi ya wananchi wa kata hiyo walifuga mifugo mingi bila kuzingatia utoshelevu wa maeneo ya malisho na maji. Vile vile walitupa takataka ndani ya mto. Aidha, wananchi wengine walijihusisha na uchimbaji holela wa mchanga na mawe kwa ajili ya ujenzi. Kwenye kata hiyo kulikuwa na viwanda vya kuchambua pamba na kukamua mafuta ambavyo viliongeza uchafuzi wa mazingira. Shughuli nyingine ambazo zilifanyika katika kata hiyo ni uchimbaji wa madini. Wachimbaji wadogo wadogo waliacha wazi mashimo na uwezekano wa kutumia ardhi hiyo tena haukuwepo. Pembeni mwa machimbo hayo kulikuwa na mto mdogo uliokuwa ukitumiwa na wachimbaji hao kusafishia madini yaliyopatikana katika eneo hilo. Matokeo yake ni kwamba kemikali zenye sumu kwa zebaki zilitumika kusafishia madini ziliingia kwenye maji hayo. Hivyo hali hii ilisababisha uchafuzi wa maji hayo na kupelekea kuibuka kwa magonjwa ya ngozi, kufa kwa mifugo na viumbe hai walioishi kwenye mto huo. Madhara mengine yaliyopatikana kutokana na uharibifu wa mazingira ni pamoja na ukosefu wa mvua.
Ukosefu wa mvua na wakati mwingine mvua kunyesha kupita kiasi na kuongezeka kwa maporomoko wa udongo. Vile vile walikosa chakula cha kutosha kutokana na mavuno haba, ukosefu wa maji kutokana na uharibifu wa vyanzo vyake, kutoka kwa janga na majanga mbalimbali ya asili kama vile mafuriko na ukame. Kwa hiyo hichi ni kisa ambacho kinaonesha jinsi gani watu ambao walikuwa hawajatunza mazingira na walipata madhara kutokana na kuharibu mazingira au kutokana na kukosa njia bora za kuweza kutunza mazingira. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo hili zoezi linatokana na ulichojifunza katika hiyo habari, jinsi ya juu ya hiyo habari ulivyosoma, ulivyoielewa. Kuna zoezi ambalo inabidi ulifanye ili uweze kusaidia kupima uelewa wako kutokana na hiyo habari ambayo umeshakwisha isoma. Kazi ya kufanya: chunguza eneo unaloishi kama kuna shughuli za binadamu zinazosababisha uharibifu wa mazingira, kisha orodhesha shughuli hizo kwenye daftari lako na uwasilishe kwa mwalimu wa somo. Tuangalie matendo ya kudhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira katika jamii. Matendo ya kudhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira jamii haina budi kudhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira ili kuyatunza na pia kunusuru maisha yetu. Ili tuweze kuyanusuru maisha yetu na kuyatunza, ni lazima tuweze kutunza mazingira. Kwa hiyo ni bora kuweza kutunza mazingira ili tufanye maisha yetu yaendelee vizuri. Kadri tunavyoharibu mazingira yetu ndivyo tunavyohatarisha maisha yetu. Tunavyozidi kuharibu mazingira, tunavyozidi kuendelea kuharibu mazingira, ndivyo tunavyoendelea kuhatarisha maisha yetu. Katika ngazi ya taifa, jukumu la kusimamia utunzaji wa mazingira lipo chini ya ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya ofisi hii ya Makamu wa Rais, serikali pia imeunda wizara maalum iitwayo Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira. Kwa hiyo tumeona kuna kamati maalum ambayo inashughulika na swala hili la mazingira. Chini ya wizara hii kuna Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira lenye jukumu la utekelezaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo vile vile tunaona kuna baraza maalum ambalo hili linasimamia na utekelezaji wa majukumu wa mazingira. Mtu yeyote atakayefanya vitendo vya uharibifu wa mazingira nchini Tanzania anaweza kushtakiwa na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kwamba mtu ambaye anakiuka au anaharibu mazingira anaweza kushtakiwa na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria. Pia katika ngazi ya taifa ipo Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo ina vitengo vya maliasili sehemu mbalimbali nchini mwetu, sehemu mbalimbali nchini vyenye jukumu la kusimamia rasilimali za nchi ikiwa ni pamoja na kuandaa mbegu bora za miti, kufanya utafiti na kudhibiti ukataji miti ovyo. Kwa hiyo tumeona vile vile kuna maliasili ambao hawa wanafanya utafiti wa mbegu bora za miti, vile vile hao maliasili wanadhibiti ukataji miti ovyo. Pamoja na hayo, katika ngazi ya serikali za mitaa kuna ofisi za maendeleo anahusika, ofisa maendeleo anahusika na uhamasishaji na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo vile vile tunaona katika ofisi za serikali ya kijiji kuna maofisa ambao wanahusika na maendeleo na kuhusika na utunzaji wa mazingira, akifanya kazi na ofisa maliasili anayesimamia wananchi kupambana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ofisa maendeleo anahusika na utunzaji wa mazingira anakuwa anafanya kazi sambamba na afisa maliasili ambao wote wana jukumu la kuweza kutunza mazingira. Pia yapo mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yanayoshughulika na kusimamia na kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Vile vile kuna mashirika ambayo mbalimbali ambayo sio ya kiserikali, hawa nao wanashughulika na swala zima la kusimamia na utunzaji wa mazingira. Pia vipo vikundi vya wanawake, vijana wanaofanya matendo ya kuhifadhi mazingira. Vile vile tunaona kwamba kuna vikundi mbalimbali ambao hivi vikundi vina jukumu vya kuweza kusimamia na kutunza mazingira kama vile kuandaa vitalu vya miche ya miti ya aina mbalimbali. Je, katika shule yako ni nani anayesimamia udhibiti wa mazingira, kuhamasisha utunzaji wa mazingira yake? Je, umewahi kuona vitalu vya miche ya miti? Je, ulivyoona wapi? Je, wewe umewahi kuotesha miche? Pendekeza njia ambazo zinaweza kutumiwa kuepusha au kupunguza uharibifu wa mazingira. Katika eneo unaloishi kuna matendo gani yanayofanyika ambayo unafikiri yanasaidia utunzaji wa mazingira? Jadili na wanafunzi wenzako namna mtavyotunza mazingira, mtavyotunza vyanzo vya maji vya kijiji au mtaa wenu. Orodhesha matendo hayo kwenye daftari kisha wasilisha kwa walimu wa somo, kwa mwalimu wa somo. Tuone sasa elimu ya mazingira kwa jamii. Elimu ya mazingira kwa jamii.
Ili kuweza kuyatunza mazingira yetu, yatupasa kushiriki katika elimu ya mazingira ili kujifunza juu ya athari na faida ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ili tuweze kutunza mazingira, ni lazima tuweze kupata elimu ya mazingira ambayo tutajua athari na faida, athari na hasara za kuweza athari na faida za utunzaji wa mazingira. Hivyo ni muhimu kwa kila mmoja kushiriki katika kudhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu au ni muhimu kila mmoja kuingia katika kudhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira. Elimu itolewayo juu ya athari ya uharibifu wa mazingira na kufanya matendo yanayodhibiti uharibifu wa mazingira. Je, kwa namna gani tunaweza kuyatunza mazingira yetu? Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Tunaona picha ya kwanza, tunaona watu wanaweza kupanda miti, wanafunzi wanapanda miti. Picha ya pili, watu wanalisha mifugo yao kwa njia ya kupelekea mifugo nyumbani, kukata nyasi na kwenda kulisha mifugo nyumbani. Kielezo namba 2, baadhi ya vitendo vinavyoonyesha kuhifadhi mazingira. Je, ni matendo gani? Kuna maswali ambayo yanatokana na hizo picha. Jadiliana na wanafunzi wenzako kuhusu matendo ya kuhifadhi mazingira katika jamii yenu. Orodhesha matendo hayo kwenye daftari lako kisha wasilisha kwa mwalimu wa somo. Soma kisa hiki kisha jibu maswali yanayofuata. Tumepewa kisa, tuweze kusoma hichi kisa. Baada ya hapo tuweze kufanya maswali yanayofuata. Doto ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Jitegemee. Anaishi kijiji cha Mkuyuni, kata ya Kilacha. Alipokuwa anajifunza kuhusu utunzaji wa mazingira, alimkumbuka baba yake. Kila mara baba yake alikuwa anakata miti shambani. Kila mara baba yake alikuwa anakata miti mingi shambani bila kupanda miti mingine. Kwa kuwa shamba lilikosa miti, upepo ulipeperusha udongo wenye rutuba na kuacha udongo mbaya. Mazao yakaanza kupungua. Vile vile takataka za nyumbani na shambani zilizagaa kwenye eneo lao. Baadhi ya takataka zilitoka kwao na nyingine kwa makaratasi na mifuko ya nailoni zililetwa na upepo kutoka maeneo mengine. Eneo lao lilikosa mvuto. Doto akaamua kutumia elimu ya mazingira aliyopata shuleni kuwafundisha wazazi na ndugu zake jinsi ya kuboresha mazingira yao. Alimfundisha baba yake faida za kuwa na miti shambani. Alimsisitiza kupanda miti kila anapokata mti. Alimweleza umuhimu wa kuchimba shimo la kuhifadhi takataka. Vile vile aliwaelimisha ndugu zake umuhimu wa kuwa na mazingira mazuri kuzunguka nyumba yao. Wote walifurahi mafunzo yake, wakaanza kuboresha mazingira eneo lao. Baba alianza kuchimba shimo la takataka, akaanza kupanda miti kwenye shamba lao, alianza kilimo cha matuta. Pia Doto na ndugu zake walianza kuboresha mazingira nyumbani kwao. Walitenga sehemu ya bustani na sehemu za maua. Baada ya muda eneo lilianza kubadilika. Majirani walishangaa mabadiliko yaliyotokea kwa kuanza kujifunza namna ya kuboresha mazingira yao kutoka kwa familia ya Doto. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo linatokana na hii habari ambayo tumeisoma katika sehemu hii. Tuangalie shughuli za maendeleo ya jamii. Shughuli za maendeleo ya jamii. Shughuli za maendeleo ya jamii ni kazi mbalimbali zinazofanyika kwa ajili ya ustawi wa jamii. Tunaomba shughuli za maendeleo ya jamii ni kazi mbalimbali ambazo zinafanyika kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya jamii. Baadhi ya shughuli hizo ni ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, barabara, mifereji na mabomba ya maji. Kwa hiyo tumeona mifano ya shughuli hizo za maendeleo ya jamii: ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, barabara na mifereji na mabomba ya maji. Shughuli za maendeleo ya jamii hufanywa na wanajamii wenyewe. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hizi shughuli za maendeleo ya jamii hufanywa na wanajamii wenyewe. Tukiwa kama sehemu ya kijamii, tukiwa kama sehemu ya jamii, inatupasa kushiriki katika shughuli za kijamii. Tunaweza kushiriki kwa namna mbalimbali. Aina ya kwanza ya ushiriki ni ile ya moja kwa moja. Kwa hiyo kuna aina mbili za kushiriki. Kuna aina za kushiriki katika shughuli za maendeleo ya jamii. Kwa hiyo namna ya kwanza au aina ya kwanza kushiriki ni kushiriki moja kwa moja. Kwa mfano, tunaweza kushirikiana na wengine katika kutunza na kuboresha mazingira kwa kuotesha miti, kufanya usafi na kuotesha maua na kuyatunza.
Pia tunaweza kushirikiana kwa kuchimba mashimo ya takataka, mitaro ya maji machafu, kukata nyasi ili kuharibu mazalia ya wadudu wanaoharibu waharibifu kama vile mbu. Aina ya pili ya kushiriki ni kuunda vikundi vya utunzaji wa mazingira au ujasiriamali. Aina ya pili, mnaweza mkaunda vikundi vya utunzaji wa mazingira au ujasiriamali. Ndani ya kikundi unaweza kushiriki kama mwanachama wa kawaida au mmoja wa viongozi wa kikundi. Kwa hiyo ndani ya hicho chama au ndani ya hicho kikundi ambacho mnaanzisha utaweza kushiriki kama mwanachama au kiongozi wa aina ya kundi. Na aina ya tatu ya kushiriki ni kutoa msaada au huduma kwa watu wenye mahitaji maalum. Aina ya tatu, unaweza kutoa msaada au huduma kwa watu wenye mahitaji maalum ili nao waweze kushiriki kamilifu kwenye shughuli za maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo tumepewa hapa picha, chunguza picha hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Tumepewa picha tuweze kushiriki, baada ya kushiriki kuzichunguza tuweze kujibu maswali yafuatayo. Tunaona walimu na wanafunzi wakishirikiana katika kuchimba mitaro. Tunaona wanafunzi wengine wakifanya usafi katika zahanati. Kielelezo namba 3, kushiriki kufanya baadhi ya shughuli za kijamii. Kielelezo namba 3 tunaona kinaonyesha kwamba kushiriki kufanya baadhi ya shughuli za kijamii. Kazi za kufanya: jadiliana na wenzako, jadiliana na mwanafunzi mwenzako kubainisha sehemu zinazohitajika msaada kwa ajili ya maendeleo ya ustawi wa kijamii kutokana na changamoto za mazingira. Pendekeza shughuli na mbinu ambazo mtaweza kuzifanya ili kuchangia katika sehemu mlizozibainisha. Andika kazi hiyo katika daftari lako na wasilishe wakati wa kipindi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, utachukua hizo taarifa zako na utaweza kuwasilisha wakati wa kipindi darasani. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo kuna zoezi hapo utafanya ambao utasaidia kupima uelewa. Umeelewa nini au umejifunza nini katika kipindi chetu hichi cha leo? Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.